Mmoja wakati wa Mtume sallama, Mtume anaswali, sahaba anakuja huko. Sasa Mtume sallama yuko kwenye Allahu Akbar. Sasa sahaba kahirimia kama kule, halafu akachupa mpaka kwenye safu hii kumpata Mtume sallallahu. Basi alipomaliza Mtume akauliza, nani aliyofanya vile? Yupo bwana mmoja akasema ni mimi. Mtume akamwambia, zadaka Allahu hirsa wala taud, Mungu akuzidishie pupa ya kuipenda swala, lakini hili usirudie. Akamwambia, wewe unapomkuta imamu basi wewe nenda kwa utaratibu tu, hapo utakapomwahi panatosha hapo, na wewe akitoa salamu unamaliza swala yako, isifikie hatua hiyo. Maana isilimia mpaka hapo akachupa kabisa mpaka afika huko. Mtume akamwambia hivi, Mungu akuzidishie pupa ya kuipenda swala, lakini hili usirudie. Sawa. Wala yadhuru alfi'lu alqalilu, haidhuru matendo madogo madogo, vitendo vidogo vidogo. Wala harakatun khafifatun, wala zile mitikisiko midogo midogo. Wa in kathurati, japo kama vingi ulifanya kwa wingi, haidhuru. Katahriki al-asabi'i, kama kutikisa vidole hivi, umetikisa mara nyingi tu, swala ya ukifanya namna hii hata mara ngapi. Wakadhalika, na hivyo hivyo, idha kana alharakatu ghaira mutawalia, ikiwa ule mtikisiko mkubwa ule si mutawalia, pia swala haibatiliki. Ndio kama hivyo sema kap mara mbili unasimama, halafu kap mara mbili, unaweza kufika mpaka kule. Shartu thani ashara, na sharti ya 12, tarkul akli, kuacha kula, washurubi, na kunywa ndani ya swala. Si ruhusa kula na kunywa katika swala. Lau alikula au amekunywa ndani ya swala japo kama kidogo, batalat salatuhu, swala itabatilika. Tena pamoja na kuwa tendo dogo hilo. Sasa mtu anakulaje? Ni jambo ambalo haliwezekani mtu eti unasali alafu unameza unakula. Ni jambo haliwezekani, isipokuwa ulaji gani? Wewe umekula pengine chakula vikitamtamu, ndizi hivi au asali, umemeza. Utamu haujesha kwenye kinywa ukahirimia swala. Sasa huku unaendelea kusoma sura al-Fatiha na utamu unameza ule. Ule ndio ulaji wenyewe unaosemwa hapa. Kwa sababu ule ulaji wa kumega tonge na kula ni jambo haliwezekani ulaji huu. Au umekula vitu mdomoni vimenasanasa, unasoma sura yamefatuka fatuka kwenye meno humu, unameza. Ulaji huo ndio pale panasisitizwa ndani ya Ramadhani, jamani, baada ya kufutua chukua kidogo maji upatikane kupoa kinywani, ule usio ule utamu utamu wa tende ule. Ndio ulaji unaosema hapa. Lakini ulaji wa kula chakula au unamega kitu na si jambo haliwezekani hilo. Fa in akala, lau alikula, au shariba, au amekunywa, qalilan, kidogo, nasian, ahali ya kusahau, au jahila, au hajui, bitaharimihi, kuwa ni haramu, lam tabtul salatuhu, sala yake ibatilika. Mtu haelewi, basi ni mjuzi, tumemsilimisha hapa, hajajua hukumu, lakini sio kwamba hajui mtu wa humuhumu. Muislamu siku zote Ramadhani anafunga au swala anaswali siku zote, alafu asameheke. Lakini pamoja huna kusahau na hajui, ikiwa sana itabatilika. Athalitha ashara, na nguzo ya sharti ya 13, An la yamdhi rukunun, asiendee nguzo kauliyu ya vitendo ya maneno au fi'liyu au vitendo, maashake, pamoja kuwa na shaka fi niyati taharumi, katika nia ya kuhirimia swala. Huko ndani ya swala ikakujia kichwani, mimi nimehirimia vizuri mimi, basi ishaharibika jambo lote hapo. Muda mashaka ilikuwa kwenye nia, au yatula zamanu shaki, au zile zama za kwenda na kurudi kule kule kuwaza zimerefuka. Ile swala hii nimenuia vizuri mimi au sikunuia vizuri? Nimenuia vizuri, ukifanya namna hiyo swala ishakufa hapo, kwa sababu ile nia si ndio msingi wa swala. Sasa una mashaka na ile nia, swala ishakufa yote, hata ukiswali rakaa tatu nne unaanza upya. Kataradudi, kama kule kwenda na kurudi, kuzingazinga, hal nawa am la, nilitia nia mimi au sikutia nia, nimekuja tu nimekaa tu hivi hivi, au hal nawa dhuhra au asra, nimenuia nitia nia asri au dhuhuri vile, nayo pia tatizo hilo. Na mfano hayo. Kwa hiyo mtu awe makini pale anapohirimia, ajue anachokisema. Akikuwa na mashaka kwenye swala kuhusu nia tu, basi swala ishaharibika. Ashartu rabi ashara, na sharti ya 14, alla yanwi qat'a salati, asitie nia kuikata swala, au yataraddada fi qat'iha, au anazingazinga au anaenda nenda na kurudi juu ya kuikata, nikate au nisikate, nikate ama nisikate. Ukiijua namna hiyo, hakuna swala ishakatika hiyo toka zamani. Mfano kama hivi, wewe uko stendi au yuko mtu unamsubiri, unamdai, una swali umemwona kishafika. Sasa wewe hujamaliza, yeye unamwona anaondoka. Sasa unajiuliza, nikate nisikate, nimwahi nikate? Unajihangaisha bure, ishakatika hiyo swala, ishakufa hapo. Unaelewa hapo eh? Sinatokezea namna hiyo, mtu unamtaka unakwenda unamdai sana, sasa ndio umemwona kwenye swala, wewe hujamaliza, yeye anaondoka. Sasa akili inakuja sasa, nikimaliza hapa kishaondoka, sasa nikate au vipi? Fikira hiyo ikija tu, swala ishakatika hapo, haipo. Umeona hapo eh? Ondoa kabisa fikira hizo.
Sema hivi, niko kwenye swala. Huyo unayesema mimi namdai, nishamuona kweli, swala yangu ishakatika, nakubali kwamba imeshakatika, nataka nianze upya, lakini lile wazo halijatoka kichwani. Nikianza kuswali upya nafanyaje?
Unahirimia upya sasa. Unahirimia swala nyingine tena mpya, kama dhuhuri unaanza kuhirimia dhuhuri tena. Yule sikishaondoka.
Swali langu ni kwamba hiyo itakuja tena, nitafanyaje?
Yule sikishaondoka. Maana kusema nikate nisikate ili umwahi yule akulipe deni lako, ndio maana yake hapo. Sasa mtu kashaondoka sasa. Unaona hapo eh? Unahirimia huko, ila unajulishwa kwamba fikira zikikujia namna hiyo, jua hakuna swala ishakufa hiyo, anza upya. Umeelewa hapo eh?
Labda shehe, samahani, nimemuelewa huyu bwana, kama labda yule mtu bado anaonekana yuko maeneo hayo, labda ukate swala umfuate kabisa.
Ndivyo. Sasa kama wewe swala imekufa na mtu yuko pale, unamwendea sasa kuchukua sasa hela yako.
Ndio nije nianze upya, nishamalizana naye.
Alafu unakuja kuanza upya. Ilikuwa hivyo maana yake. Sawa sawa. Maana huna swala tena.
Nenda pale kachukue deni lako, unakuja unaendelea na swala yako. Ndio kama vile unahirimia upya tena.
Au akupe ahadi nyingine, bwana nitakulipa kesho, au akupe ahadi nyingine, akulipe au akupe ahadi nyingine.
Bwana kesho bwana. Basi ndio kesho tena hiyo. Umeona kwa?
Naam.
Shartu rabi ashara, na sharti ya 14, alla yanwi qat'a salati, asitie nia kuikata swala, au yataraddada fi qat'iha, au kutaraddad, kuzingazinga, au kwenda na kurudi, nikate nisinkate. Akifanya namna hiyo swala haipo. Shartu khamisa ashara, na sharti ya 15, adamu ta'liqi qat'iha bi shay'in, pakosekane kuitungika swala kwa kuikata na kitu, kwa kuikata kwa kitu. Huko stendi wewe unasubiri gari, muda wa swala umefika, mimi niko kwenyoni hapa. Sasa fikira yako, ikija gari mimi nitakata, kabla sijamaliza mimi nitakata swala, basi ishakatika hapo tayari, wala hakuna haja tena. Umeelewana? Ukitia nia hiyo, mimi nina swali lakini ikitokezea gari sijamaliza au treni sijamaliza, basi naacha. Basi toka hapo ile swala ishakufa. Swala haitaki taarikhi. Wewe una swali umebunda, umetulia kabisa, kuna jambo lingine, ndio swala linatakiwa. Lakini ukisema mimi na swali akija fulani nitaacha, basi hiyo swala ishakufa hapo. Habari vizuri hapo. Ndio Allahu rasulullah. Jambo hayo bila kuyaelewa au kuyasikia utajua haya. Wala uyasikie kidogo, hata hivi umekaa msikitini unajua. Allahu rasulullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Wa salli sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.